Ujumbe mmoja. Siku hiyo neno la Bwana likamgusa, maana alikuwa amekata tamaa ya kwamba sitasali tena, hakuna mtumishi wa Mungu. Basi kwa sababu Roho Mtakatifu anajitetea mwenyewe, lile neno likamgusa. Lilivyomgusa lile neno, yule mama akaamua kubaki kwenye kanisa, akaamua kwamba atabaki kanisani pale. Na baadaye nikamwambia kwamba jitahidi kufika kwenye mafundisho. Alikuwa anatoka Boko kule mbali, anatembea mpaka Magomeni, anakuja kujifunza neno. Bidii yake ilikuwa kubwa, bidii yake ilikuwa ya tofauti. Lakini kwa sababu ya wokovu, nyumbani akawa anafukuzwa, nyumbani akawa hatendewi haki, wadogo zake wanamwambia wewe, kila maneno mabaya yasiyofaa wanamtimua. Kwa akawa hana raha, akawa hana furaha. Alipokuja nikaongea na mke wangu. Nakumbuka tulitoa 800,000 kumkodia chumba yule mama. Tukamkodia chumba, tukamwambia mama, simama na Mungu. Tukaanza kumfundisha neno la Bwana. Akawa ni mama ambaye akawa kama mwanafamilia yetu. Akawa anakula na anamwabudu Mungu. Na kweli alikuwa anaomba na anamtafuta Bwana. Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa hai, ya kwamba watakula matunda ya matendo yao. Sema amen. Yule mama tulipokuwa tunaendelea tukaona kuna kazi ambako ilibidi afanye. Mke wangu alikuwa tayari ana mtoto mdogo, kwa ikawa sio rahisi kuwapikia wanafunzi chakula. Kwa sababu yule mama alikuwepo, ikabidi yeye aanze kupika chakula kwa ajili ya wale wanafunzi. Akaanza kupika, akaanza kupika, ukawa mlango wa sisi kupata tenda ya kuwalisha wana hostel. Ninakumbuka akaunti ya Mama Faith ilikuwa inasoma mpaka milioni 3, hata kuzidi mishahara yangu wakati huo, kwa sababu tu mama mmoja aliyekuja, hatukumfukuza, tukamtendea haki, na haki ile tukala matunda, sio mbinguni, hapa hapa duniani. Nataka nikwambie, kila jema unalolitenda halipotei. Bwana atakulipa, Bwana atakulipa, tena sio mbali, hapa hapa duniani. Bwana ni Mungu anayejua kulipa mema. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Tenda mema. Yeyote anayekuja mbele zako, yeyote anayekuja mbele zako, ni Mungu amekupa nafasi upate kutenda mema, upate kuwekeza kwa huyo mtu ili aweze kukulipa. Sema amen. Mungu wetu ni Mungu anayelipa wenye haki. Namba 2, watu wanaolipwa na Bwana ni watu wasiozimia moyo, watu wasiokata tamaa, watu wasiochoka. Kuna watu wengine wanatenda mema kwa kitambo. Akitenda mema, akiona mema yale haoni matunda, anakata tamaa. Kuna watu wengine wanamfuata Yesu wakifikiri maisha yatanyoka, lakini baada ya wokovu wakiona tabu na shida zinazidi, inafika mahali wanakata tamaa, wanaondoka, wanamwacha Yesu. Watu wa namna hiyo hawawezi kupata thawabu. Ezekieli anatoa maelekezo ya watu wa namna hiyo kwa kitabu cha Ezekieli sura ya 33 na ule mstari wa 12 hata wa 13. Ezekieli sura ile ya 12, sura ile ya 33 mstari wa 12 hata wa 13. Imeandikwa Ezekieli 33:12, Biblia inasema ya kwamba na wewe mwanadamu, waambie watu wako, na wewe mwanadamu waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamwokoa katika siku ya kukosa haki yake. Mwenye haki haitamwokoa katika siku ya kukosa kwake. Na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu hataanguka kwa ajili ya uovu huo. 13, nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi, kama akitumainia haki yake, Kama akitumainia haki yake ya kwamba hakika ataishi, kama akitumainia haki yake akatenda uovu, basi katika matendo yake ya haki hata mojawapo halitakumbukwa, bali katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Kanuni ya Mungu.